Kupitia Refresh Wasafi TV tuko hapa ili kuweza kupatia zile updates za kilichoendelea kwenye EP launch ya I Am Zuchu. Kama kuna chochote ambacho ulikosa kutazama au vyovyote ulipitiwa, ulikuwa busy na Pasaka na familia, we got you right here. Now, siku ya jana ilikuwa ni siku special sana katika familia nzima ya WCB kutokana na kwamba walikuwa na release msanii wao mpya Zuchu, lakini pia alikuwa na release EP yake ya I Am Zuchu, ikiwa ni EP yake ya kwanza kabisa kuachia baada ya single yake ya Wana ambayo ilitoka just few days back, ilikuwa ni last week, right? Na kupitia EP launching hiyo, by the way, ilikuwa ni utofauti, ilikuwa na ubunifu wa aina yake pale, ukizingatia sasa hivi kutokana na changamoto za corona, of course hatuwezi ku get together kama tulivyozoea na kufanya kitu kikubwa na kushare pamoja na mashabiki na wengi ambao wanatazama. Na katika EP launching hiyo, of course, kwa kuna viongozi wa record label ya WCB akiongoza CEO mwenyewe Diamond Platnumz, lakini pia kwa kuna wasanii wote wa WCB, Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Queen Darling pamoja na Zuchu mwenyewe waliweza kuzungumza machache, waliweza kuzungumza ya kwao kuhusiana na uzinduzi huu wa Zuchu. Lakini all in all alizungumza CEO Diamond Platnumz na kuweza kuzungumza kwa upande wake yeye, kuanzia training aliyompatia Zuchu, anaonaje uwezo wake, kuweza kumwachia strategies walizonazo kwa ajili ya msanii huyu. Soko la muziki wa Bongo Flava inazidi kukua na wasanii wa kike wanazidi kuongezeka. Ni faraja katika industry yetu ya muziki kuona kwamba msanii wa kike naye ameweza kuzinduliwa kwa ukubwa na kupokelewa kwa ukubwa na kuachia EP yake, kufanya performance ambayo iliwa surprise watu wengi sana. Kwa hivyo CEO alizungumza mambo mengi sana, msikilize hapa kwenye Refresh kama ulikosa.
Changamoto zipo, kama unajua kila kitu kiko tofauti. Lakini kwa sisi kama Wasafi ni watu ambao wako na mara nyingi sana tunakuwa tuna ubunifu sana. Ubunifu namna ya vitu gani vifanyike, vitu vikae vipi. Na ndio maana hata ukiangalia mara kwanza tulifanya Boy from Tandale launching yake Nairobi, imekuwa pia ni kama mwendelezo kwa watu tofauti tofauti, kila mtu anafanya.
For sure.
So tunamshukuru Mwenyezi Mungu anakuwa anatupa idea na akili za kubuni vitu tofauti tofauti ili industry yetu ya Tanzania ikue. So na sasa hivi tukasema let's come up with something different. Tumeona kila mtu anafanya na anavyotazama yeye. Tuko na sisi pia tuna mtazamo wetu namna ya kumtambulisha msanii ambao mzuri.
Lakini sasa swali ni kwamba kwa nini imechukua muda mrefu mpaka kumrelease msanii mwingine kutoka WCB, after Mbosso?
Unajua kwa wasanii sio sifa tu kumtambulisha msanii, ila kumtambulisha mtu akapata mafanikio. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wasanii ambao kidogo tumewasimamia wamekuwa na mafanikio kweli, wamefikia ndoto, goals ambazo tulikuwa tukizitaka zifikiwe. Lakini ukiacha hivyo pia ni ngumu sana kukutana na mtu leo tu kesho ukamtambulishe. Lazima ukae naye muangalie ana uwezo kiasi gani, sio tu uwezo, nidhamu kiasi gani, kwa sababu masuala ya umaarufu yanakuwa yana shida. Usipokuwa umekaa muda mrefu na kukaa na watu waliokuwa na umaarufu ukaona anaenda vipi, inaweza akakuingia kwenye kichwa ukagombana na watu tu au ukazingua ghafla. Na sisi tume experience hilo katika wasanii ambao hatukukaa nao muda mrefu baada ya kuwasaini, ndio hao wamekuwa pengine labda ghafla wametoka, sababu hatukuwa na muda mrefu wa kukaa nao, tuliwachukua tu muda mchache tukawatambulisha. Ila wasanii ambao kabla ya kuwatambulisha kwanza tulikaa nao, tukaelekeza maisha kwa hivi, tukafanya hivi na hivi, tukaishi nao kama familia, wakajua kuna hichi, ukitoka kuna sehemu utafika hivi, kwa hiyo jitahidi kubehave hivi, ikija hivi kabiliana nalo hivi, mpaka leo tuko nao. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu. So nafikiri imekuwa kama imetufundisha kama mtu kabla ya kutoka, swala sio tu kutoka WCB, mimi nikikuweka tu msanii wangu utakuwa mkubwa tayari, lakini sikusaidii pale. Lazima nikujenge maisha yakoje, kwa nini kimefikia au kunisaidia mpaka mimi kufika hapa hatua ndogo nilikuwa nayo, lakini kuweza kuwatengeneza wasanii tofauti tofauti wenye mafanikio. So mtu kumuelekeza, at the end of the day mimi kesho kutwa sitokuwepo, kesho naweza nisiwepo, nikafariki au kafika time nikasema sifanyi tena muziki. So nataka kila mtu ambaye nilimsaidia au nilimsimamia kumuongoza kwenye muziki, na yeye akawasaidia na kuongoza watu wengine ili muziki uzidi kukua.
Yeah. Na hiyo inaweza ikawa ndo sababu Zuchu alikaa hadi miaka 4 almost, kwa mujibu wa maelezo yake.
Yeah, Zuchu amekaa miaka 4. Miaka 4 WCB, watu wengine wanakuwa wanajua. So as I said, point ilikuwa huwezi kumtoa tu mtu ovyo ovyo.
Lazima ukae uzungumze naye aelewe maisha kisana alivyo. Alikuwa kwanza back vocalist wangu katika bendi, alikuwa na Lavalava ndo anafanya back vocal.
Yeah.
Yeah, akatoka Lavalava na kanaangalia. So imekaa na imemjenga mpaka kuwa sasa amekuwa mwanamuziki, kwa sababu WCB ili utoke basi uwe mkali kweli kweli, kwa sababu kila mtu jaji. Kuna wasanii na nyimbo yako haiwezi kupita mpaka kila mtu aipitishe, yani kila mtu aikubali kama huyu anaweza kuimba nyimbo ikali.
Wow.
Kwa hiyo ujue kutunga kweli kweli. Naweza kusema kama Zuchu ni miongoni mwa wanawake wachache wanaoimba Tanzania wenye kuweza kuandika nyimbo zao wenyewe.
Oh.
Zuchu nyimbo zake anaandika yeye mwenyewe. So hata ikitokea kuna sehemu kumrekebisha ni kitu kidogo sana, kama neno hili labda weka hivi, labda melody panda. Ya anaandika yeye mwenyewe, anakuja na idea yeye mwenyewe. Mbali na kuwa namheshimu sana mama yake, na mimi ni shabiki yake mkubwa sana mama yake, lakini haikuwa tu kwa sababu ya mama yake, kipaji chake yeye mwenyewe na uvumilivu wake na nidhamu yake ndio mpaka tumefikia hapa.
Okay.
Kuna kipindi alikuja msanii mmoja hivi akaletwa na familia yake na uwezo mkubwa sana. Familia yake ilikuwa inataka kutoa milioni 200. Wamekuja milioni 200, wanataka kuipa Wasafi, alafu wanataka tu msanii wao watamgharamia kila kitu wao wenyewe, watamlipia videos, mavazi, kila kitu. Alafu wanataka tupe sile milioni 200 bure tu, ili wao wanatumia aonekane msanii wao kama yupo chini ya WCB. Tulikataa kwa sababu kwa kiwango chake hakikuwa hivyo kinavyotaka sisi. So sio kwa sababu tu ya mama yake, lakini pia na yeye pia ana uwezo. Mama yake mimi naamini amemfunza mwanae mziki sana, amemfunza vitu kwa sababu ana taaluma kubwa sana.
Widi.